سيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم في بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويله وتفسيره وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا لطيف يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa'akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Sadaqa Allahu al-azim. Alhamdulillah, hii ni neema wakati unapoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia nafasi ya kuweza kubalighisha risala yake, ilobakia kwako wewe ni kumuomba mambo mawili. Kwanza, akupe ikhlasi; pili, akutilie taufiki katika lile ulifanyalo. Sababu lolote zuri likiwa litakuwa halina ikhlasi kwa Mungu haliwi zuri. Pili, chochote likiwa ni zuri lahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona hata wale mitume walikuwa wakinena wama tawfiqi illa billah, si uhodari wangu, si uyuzi wangu, si uelewaji wangu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu ameniafikia nikaweza kuwaambia haya nilowaambia. Hakuna kitu kizuri na kigumu kama kukielezea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kizuri sana lakini na ni kizito sana. Ni kizuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameyataua maneno yake yakusanywe katika kitabu kama hichi, na akayajalia maneno kama haya yasiweze kubadilishwa hata fataha mahala pa fataha. Zitabu zingine zote zilikuwa za Mwenyezi Mungu zile zile zilotangulia, lakini Mwenyezi Mungu hakuziwekea ahadi kwa atazihifadhi kama alivyoihifadhi hii ni Qur'ani. Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana Waislamu ambao kwamba yeo wamekuwa mbali nacho kitabu kama hichi. Hata mwalimu mmoja wa madrasa, tunene wa skuli, aliwaambia wanafunzi kwamba tuna library yetu, maktaba yetu, twahitaji kila mmoja katika nyinyi. Ilikuwa ni skuli ya Waislamu, ina upungufu wa zitabu. Yoyote kule nyumbani ambaye kwamba aona kuna zitabu hazitumiki, atuetee nasi tuweze angalau kuyazia haya mashata. Maal asafi shadid, siku ya pili kila kijana alokuya amekuya na mswahafu.
Anena kitabu kilioko ambao hakitumiki nyumbani ni hichi peke yake. Namna gani yaonesha Waislamu? Ni masala ya kusikitisha sana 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 Waislamu kuwa tuko mbali na hichi kitabu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipiga mayowe kuanzia zamani ya kutuambia, ya kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahjura, wameigura, aisomao hataki kuiua maana, na wengine hata kuisoma hawaisomi, na wengine hata kuisikiza hawataki. Hata kijana mmoja alimuona bibi yake nyanya akiweka senti ndani ya mswahafu, akamwambia bibi, kwa nini wewe wapenda kuweka senti ndani ya mswahafu? Akamwambia hapa ndipo mahala peke yake hakuna aweza mtu kuyakupadara, yani hakuna aweza kugusa sehemu kama hii. Mtu aweza kutafuta senti kila mahala, lakini haimpitikii ashike mswahafu, kwa sababu wao hawana haja na hunu mswahafu. Sasa mimi kiziweka hapa hizi senti zangu nimeziweka mahala penye amani, na hiyo hakuna atakaye kunidaria mswahafu wangu. Haya ni masikitiko makubwa sana, na hakuna kufaulu hunu umma ila kushikamana na Qur'ani, na hakuna kurudi nyuma hunu umma ila kuepukana na Qur'ani. Matatizo yoyote uyaonayo, msingi mkubwa ni kuwa wenye matatizo wamekuwa mbali na Qur'ani. Asa inshallah Mwenyezi Mungu atuzundue, tuipende Qur'ani kwa kuisoma, tuipende Qur'ani kwa kuisikiliza. Na Mwenyezi Mungu amejalia hii Qur'ani haikosi faida kwa mwenye kuisoma, hakosi faida kwa mwenye kuisikiliza, sawa awe aelewa, sawa awe haelewi. Hata nakumbuka kisa cha kijana alimuuliza babu yake, akamwambia, babu, mimi nakuona sana wewe mudminun fi tilawati alquran, yani ni mraibu katika kusoma Qur'ani. Ya khairu raibu, wapenda mno kuisoma hii ni Qur'ani. Je, wafahamu chochote? Akamwambia, mwanangu, kukwambia kweli sifahamu lolote. Akamwambia, sasa faida gani wewe wasoma kitu hufahamu? Akamwambia, inayo faida. Akamwambia, haiwezekani, maadamu hufahamu utakuwa haina faida yoyote. Akamwambia, wataka nikuoneshe faida niipatayo ndani ya Qur'ani? Akamwambia, niko tayari babu yangu. Akamwambia, uko tayari kisawasawa? Akamwambia, naam, niko tayari. Akamwambia, haya, tukua hii ni taa au tukua hili pakacha. Kulikuwa kuna pakacha litiziwe makaa, sijui tuelewa pakacha, mingine utiliwa maembe, mingine utiliwa kuku. Akamwambia, tukua hili pakacha yatawanye yale makaa. Ule akayatawanya mtoto, wakatoka na ule babu yake mpaka pwani. Akamwambia, nataka uteke mai hapa pwani, uyatawanye hapa nde. Ah, babu, hili mpakacha kwanza halitoteka, pili haya mai hayatomalizika. Akamwambia, wewe tumekubaliana, wataka kuona Qur'ani ifanyavyo kazi, ni kuoneshe wewe fanya lile nilokuamrisha. Ikawa huyu muyukua hana budi afuate amri. Ikawa huteka mai akitawanya nde mpaka amekuwa taabani, amechoka. Akamwambia, babu, nimechoka na sioni faida niifanyayo. Akamwambia, mwanangu, wakumbuka hili pakacha ulipokuya nalo? Akamwambia, naam. Lilikuwa hii? Akamwambia, lilikuwa limechafuka kwa makaa. Hela liangalie sasa. Akamwambia, limesafika. Akamwambia, wewe ulikiona huna faida ufanyayo, lakini hili pakacha lilikuwa layua la faidika na nini? Ndio mimi niisoma ile Qur'ani, wewe huona dhahiri haina kazi nifanyayo, lakini ina kazi yanifanya wewe huioni. Ndipo pale wewe ilikuwa kazi yako wewe angalia kwamba mai nayateka au siyateki, lakini wewe huyui kwamba hili pakacha walisafisha au hulisafishi, limesafishika bila wewe kupanga kulisafisha pakacha. Wewe ilikuwa lengo lako nkuteka mai. Angalia namna gani Qur'ani inavyofanya kazi. Aya tuliyomo ndani katika surat Ali Imran ni aya ya 11, lakini aya kama hini itatufanya turudi nyuma katiti Tupate nuktatul intilaq, starting point. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea kuwa yeye atawakusanya watu wote siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba haina shaka, na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaida yake na ada yake na dasturi yake, la yukhlifu almi'ad. Hii ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiahidi chochote ni bora iondoke dunia, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu ipatikane. Lakini wenye kuahidiwa ndio huwa kawaida ya wao hawaamini zile ahadi zao wazitoao hawazitekelezi, huona na Mungu pia hatotekeleza. Yo ni Waislamu wangapi? Mwenyezi Mungu ametuagizia mambo fulani, tukiyafanya tutapata mambo fulani, lakini ukawaona Waislamu hawaamini, kwa sababu wao wenyewe Waislamu wana ahadi huzitoa hawazitekelezi. Sasa huona hata Mungu nasallallahu salama wa afia kuwa pangine hatotekeleza, pangine si kweli. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man taraka shay'an lillahi awalahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah, yoyote atakaokuwa tayambo lolote akaliata kwa ajili Mwenyezi Mungu halitaki hili jambo. Umepata opportunity, umepata nafasi, umepata fursa nzuri, lakini ukaona fursa kama hii katika kazi kama hii Mwenyezi Mungu hairidhii, mimi nikaata kwa ajili ya Allah. Senti hizi mbele yako waweza ukazitukua ukabadilisha tu hisabu, nena nani atakayekuyua taongeza zero moja. Lakini wewe kwa kuwa wamcha Mwenyezi Mungu ukaata kuongeza ile zero moja, basi Mtume swalla sallam atuambia awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu atampa badali njema zaidi, khairan minhu, iliyokuwa bora kushinda ile ya zero moja kuiongeza, fi dunia, hapa duniani mwanzo, wal akhira, na akhira pia atapata badali. Lakini ni wangapi Waislamu hatuna hili, kanena hili halifai, mitaliata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anipe bora zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu utaona katika aya nyingi hukariri lan yukhlifa Allahu wa'da, Mungu hawezi, haiwezekani kabisa kukhalifu waadi wake. Na hapa atuambia inna Allaha la yukhlifu almi'ad, kawaida ya Mwenyezi Mungu ni hakika hakhalifu ile miadi. Kisha Mwenyezi Mungu akaingia kutuelezea ya kuwa mara nyingi binadamu hughurika na zitu ziwili, mali na wana. Hata katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea ule muovu asema, yahsabu anna malahu akhlada, mali hudhania yeye kwamba yale mali yatamfanya aketi milele. Mtu akiwa na mali huiona aweza kufanya lolote, huona aweza kufanya chochote, hadhanii kwamba yale mali amepewa ni mtihani, ukiyatumia yatakiwavyo yatakufaa, usipoyatumia yatakiwavyo hayawezi kukufaa. Mwenyezi Mungu akatuelezea hapa, innal ladhina kafaru. Hii ni kaida ya somwamini Mwenyezi Mungu. Wewe Muislamu ulomwamini hutakiwi uwe na ada kama hini, hutakiwi uwe na imani kama hini. Mwenyezi Mungu atuelezea kawaida yao, innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay, kwa kuwa wao siku zote huiona wana mali, unena hakuna lenye kutufikia. Na ndiyo kawaida mwenye mali huona mimi nitaweza kukutia ndani, nitaweza kukuondosha duniani, nitaweza kukupandisha cheo, nitaweza kukuteremsha cheo, nitaweza kukuvundia cheo chako, nitaweza kuvundia heshima yako. Hii ndiyo hali ya wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Huona ukiwa na mali, mali yatakukwasia, na ukiwa na wana na vijana. Hata ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatukumbusha akatuambia, innama amwalukum wa auladukum fitna, tahadharini nayo. Mara nyingi baadhi ya mali, baadhi ya wana huwa ni fitna. Wengi wamefitinika kwa ajili ya kutaka kuangalia maslahi ya watoto wao. Wengi wamefitinika kwa ajili ya kutaka kuyahifadhi mali yao. Hajali, uko tayari kufanya lolote, lakini asikose ile salta, kile cheo walonacho, ule ukubwa alonao, ule utukufu au dhania yeye ni utukufu. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sarihan katika Qur'ani akatwambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum, zitu gani? Amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kwamba ayua kwamba kuna watu watakuwa ni Waislamu lakini mali zijana watawasahauzisha, watawapumbaza, watawaweka kando an dhikrillah. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Atakayekuwa yeye lengo lake yeye ni kuwafurahisha wanawe, lengo lake yeye ni kuweza kuyahifadhi mali yake kwa njia yoyote, iwe itamridhisha Mwenyezi Mungu haimridhishi, shauri yake, muhimu mali yangu yabakie, muhimu wanangu wasiwe maskini, muhimu wanangu wafurahi. Atawaitea ni halali ni haramu, atakuwa akiwapa bila ya kujali. Mwenyezi Mungu atuambia basi, lan tughni anhum ghina. Ghina ni kuikwasia, ni kuwa wewe huhitaji tena kitu. Na haya maneno walikianena Makureshi walipokuwa Maka, maadamu sisi hapa tumepewa mali, maadamu hapa tumepewa vijana, na hoko lazima tutakuwa na mali yetu na watoto wetu. Mali yetu tutaweza kununua tutakacho, watoto wetu wataweza kutusimamia tupate tutakacho. Mwenyezi Mungu akataka kuwapa uhakika, akawaambia lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, chochote, hakuna chochote ambacho kwamba kitaweza kiwakwasie wasimuhitajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wasihitajie mema, wasihitajie thawabu. Akhira, pepo. Pepo kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Na pepo umla ambayo kwamba itatumika ni moya tu, pesa itumikao kwa ajili ya pepo ni moya tu, ni alhasanat, ni mema peke yake, ni amali njema peke yake. Amali njema ndio ya kuweza kuinunua pepo, si kuwa na senti, ni kuwa na amali njema. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale ambao kwamba nyinyi mlikiyafanya mambo mema. Na ndio kaona wale ambao hawakufanya watakuwa wakinena rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Amal, ataka kufanya mema. Kwani wewe ulikuwa huko kwenye ziwanda za kufanya mema? Ye aliona la, hata kama sikufanya nina senti, hata kama sikufanya na watu, hata kama sikufanya na wana, hata kama sikufanya na marafiki. Hayui kwamba hao wewe ambao kwamba wawahisabu watakukwasia mbele ya Mwenyezi Mungu bila amali, ndio watakuwa yauma yafiru almar'u min akhihi, utawakimbia. Utawakimbia kwa sababu hukusimamisha haki itakiwao kwa wao. Akiwa ni wana hukuwasomesha itakiwavyo, ikiwa marafiki hukuwapa haki ya urafiki kwa kuwayulisha mambo mema, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wazi, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika, na hao we hum wuqudun nar, ndio wenye kuwa wuqud. Wuqud, hata haya mafuta ya patroli huitwa wuqud, yani chochote chenye kuwakisha ndo huitwa wuqud. Wao ndio wenye kuwakisha au wao ndio wenye kuwaka moto. Yote maana mawili huya, kwa kuwa wao ndio wenye kuwakisha moto au wao ndio wenye kuwasha moto, kama katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotuelezea kutuambia, thalathatun tusajjaru bihimun nar, watu watatu ndio watasumbiwa moto, ule moto ndio watasumbiwa wao. Hadithi ndefu, hadithi maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea hali ya hawa innal ladhina kafaru, akaya akatuambia tena katika aya nyingine kwamba wema hufanana katika mema, wema hawafanani kwa kuitwa, hufanana katika yale mambo wayafanyayo.
Hata kama huna ina kama wao. Na waovu hata kama maina yenu tofauti, lakini ikiwa uovu wenu ni mmoja, nyinyi mwa moya. Ndio akatwambia kadabi ali Firauna, hawa yani dabuhum kadabi ali Firauna, hao makafiri ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakuamini mitume, hawakuamini Qur'ani, hawakuiamini siku ya mwisho, miondoko yao, mitindo yao, mifano yao, mwendo wao, zitendo zao, kadabi ali Firaun, ni kama zitendo za hao ali Firaun. Na angalia namna gani Qur'ani yazungumza ali Firauna mara nyingi kushinda Firauni mwenyewe. Ni kwamba kama yatutanabahisha, usiseme si mimi, lakini wewe si wamsapoti, ni yeye. Kuna watu kwa saizi, manake kuna mtu zingine aweza kunena mimi simo, si mimi niloweka, si mimi nilopangilia, si mimi nilofanya kadhaa. Lakini wewe maadamu ulikuwa wakubaliana yale ayafanyao fulani, ulikuwa wewe hukatai wala hukasiriki wala hupingi ayafanyayo, basi wewe pia utakuwa ni katika alihim, kadabi ali Firauna. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie tu ka Firauna au kadabi Firauna, ni kama mpangilio wao, miondoko yao kama miondoko ya Firauni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa laftul intibaha, attention, kwamba jamanini, isiwe kiongozi afanya mabaya wewe ukawa wanena si mimi nilofanya, lakini je, muunga ule afanyao mabaya? Maadamu wewe wamuunga ule afanyao mabaya, na wewe umeshawaingizwa ndani katika wale wafanyao mabaya. Hawa walikitumizwa na Firauni, hawa walikipekea, hawa wakiamrishwa na Firauni, lakini walikifurahia kwa kuona ni nafasi wao wameipata, kwa kuona ni fursa, kwa kuona kwamba ni faraji wao wapata, kama wanavyokuwa wengine wanapopekwa kudhulumu watu, kunyanyasa watu, kupokonya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea hawa hukumu yao ni moya. Maadamu waliridhia matendo kama hayo, basi hukumu yao ni hukumu ya ule alowatumiliza, na adhabu yake itakuwa ni adhabu ya yule alotumiliza. Kadabi ali Firauna walladhina min qablihim, si Firauni peke yao, kuna walotangulia kabla yao, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowataya katika Suratul Fajr, akatwambiaje? Walfajri wa layalin ashri washafi'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun. Kisha akaanza kututaia, akatwambia iye alam tara kaifa faala rabbuka biadi irama dhatil. Mungu akawataya hapo. Umeona kuna Ad, kuna na nani, wa Thamud alladhina jabu sakhra, kisha wa Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad. Subhanallah, taghaw, tughyan ni kupita mpaka kile kipimo kitakiwacho. Manake ni ufanye makosa kiasi ambao kwamba hata mtu hayui tena nene wewe umefanya makosa kiasi gani, kwa maana hakuna kosa lilioko ndani ya ardhi lililokatazwa ndani ya ardhi ila wewe umelifanya. Ndo tughyan. Alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha uharibifu ndani ya ardhi, lakini natija ikawa mmoja tu, fasabba alaihim rabbuka, khalas, wote sabba alaihim, wote. Kisha inna rabbaka labil mirsad, bas yuwa siku zote wale alioangamiza bado huko yuko kwenye maotoleo, huotolea na mwingine tu afanye bab. Na hakutokea katika umma hunu atakuwa mtu aweza kuwa na nafasi kama aliowapata nafasi waliowapata kina Irama dhatil Imadi, kina Thamudi, kina Firauni. Hawa ni watu walipata nafasi kwa maana ya nafasi.
Haswa ulimwengu huu wetu wa sasa, utashangaa ule anayejikua hawezi kuwa kama walokuwa walotangulia tu katika huu umma, walitawala kutawala, lakini mwishowe tuangalie kama Harun Rashid. Harun Rashid alitawala kuanzia alitokapo yua mpaka lizamapo yua, si nchi yua alitokapo mpaka lizamapo iko chini ya ufalume wake. Yeo kiongozi atakayekuwa ni nchi maalumu, ni kilomita maalumu na ni muda maalumu. Huyu alikuwa hachi kwamba kuna siku yeo kuna uchaguzi sijui kuna sijui kutakuwa na mapinduzi hana kuyua miaka 5 patapotea ndo namaliza kipindi changu miaka 10. Khalas yeye mfalme, khalas mfalme. Uwa siku ya kufa ausia anena, nikifa mimi mkono mmoja uwateninde wazi, nikifa mimi janaiza langu libebwe na madaktari, nikifa mimi tiati kutawanywe pesa. Mbio mambo gani haya? Sema watu nitaka watambue, nilikuwa duniani mkono mkavu, naondoka duniani mkono hakuna hata senti moja mmeitukua kanena hii ngane ndraonayo hoko senti tu, sio hawa yeo watu enda wakazikwe na buti na saa. Yeye alikuwa hana buti, hana pempas, hana chochote, tuende yau yau mkavu. Kaambia na madaktari wana kazi gani? Watu hawayue kwamba alikuwa madaktari hunufaisha. Yeo mimi na madaktari bora ndani ya ulimwengu, sio ndani ya nchi yangu, ulimwengu, lakini hawakunufaisha. Na madaktari wenyewe hufa, na hakuna mahala wafapo watu sana kama hospitali, si ndio kwenye madaktari? Ajabu, mtu kutoka nyumbani enda hospitali ili arudi hai, hurudi janaiza. Subhanallah, tena wewe hurudi janaiza, hurudi nyumbani, na zilioko nyumbani senti zenda hospitali. Si angalau ungembakisha pale pale nyumbani, angebaki maiti kabaki tena. Madaktari wakawa wakali, hatoki mpaka mtupe senti. Jamanini, mbona nyinyi mna wazimu? Nyinyi mmewetea mtu hai, nyinyi mnipe maiti kisha mimi niwalipe? Lakini ndio hali. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, sio mutabi'ukum. Mauti Mungu hakunena ya huwafuata, amulaqikum, yani wewe mauti nao hukilia kwa mbele, yani wewe humkimbia askari na askari kule umkimbilia hapo na askari ametoka mbio ya hoko. Sikukutana wan rais, si afadhali ungekuenda taratibu? Yani yeye ametoka huku na wewe umetoka huku, yeye yao kwako na wewe ndio kwake. Ndio Mungu alivyowapigia mfano, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqati ni kitu kukutana na wewe kwa mbele, uso kwa uso, face to face. Kama alikuwa amenena ni kitu kiwendeme, ingekuwa masala mapesi, ungeweza kukimbia, manake kitu kiwa nyuma yako utaweza kukimbia, lakini kitu wewe kiaombe yako na wewe ndio huko mbele, hakuna kimbia kinyume. Subhanallah, toke mbio mpaka ni hospitali, umeingia tu, haya deposit ikiweka deposit imekufa, hazirudi zote. Ukamwambia basi pole, zimekufa na hizi ngaza kununulia sanda zile zile zitabakia pale. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuupenda umma kama hunu, kwa kuwa mtume wake ndio mtume bora, atutanabahisha sisi wafuasi wake, hatuambia hao walokanusha huko zamani wakaona mali yao ndio watakaokuwanufaisha, mali yao ndio watakaokuwaokoa, wana wao ndio watakaokuwanufaisha, wana wao ndio watakaokuwaokoa, haiwaokoe kitu chochote. Kisha akatwambia si wao tu, mtindo hono kadabi ali firauna walladhina min qabli. Hawa walifanya nini hao ali Firauna na waliokuwa kabla yao? Anena kadhabu biayatina, walikanusha miujiza yetu, walikanusha mitume yetu, walikanusha risala yetu, walikanusha aya zetu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawapatiliza kwa zile dhambi. Dhambi imeitwa dhambi minadhanab. Dhanab ni mkia, kwamba hukalia nyuma. Dhambi imeitwa dhambi minadhanab kutokamana na kitu ambacho kwamba yatlu shay, hufuatia kitu. Ule mkia ndio hufuatia ule ng'ombe, mkia hufuatia ule tumbiri, namna hiyo.
Na iqab ni kiacho baada ya kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaua ina kama hili, si sudfa. Angalia mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aloahidiwa dhambi, aloahidiwa, hakuna adhabu yoyote, hakuna adhabu yoyote ila huya kwa ajili ya dhambi, na hakuna dhambi yoyote ila imetahadharishwa. Hakuna adhabu yoyote mtu ataadhibiwa ila kwa ajili ya dhambi aloitenda, na hakuna dhambi yoyote ila tumetahadharishwa nayo kabla. Yaani Mwenyezi Mungu atakuja atuambie msifanye kitu fulani, atakayekufanya fa innahu athimun qalbu, huyo atakuwa amefanya madhambi, ushatahadharishwa usifanye. Ukifanya utakuwa wewe umefuatiwa na dhambi. Ukifanya dhambi akiba adabu yake ni hiyo, fa akhadhahumullah, upatilizwe. Kwa nini wewe upatilizwe? Kwa nini uadhibiwe? Kwa sababu ile dhambi ulikatazwa. Lakini angalia kanuni hizi ziwekwazo na watu, wewe utaweza kuweza kushikwa ukaambiwa kuna nini? Wewe hujui kama kufanya nini? Kuanzia lini? Mimi sina habari yoyote. Utakwenda kueleza mbee. Utakwenda kuiwa hoko mbee. Wewe twende tu. La haula wala quwata. Jamani, ni mimi sina habari. Mimi siyui kama hichi kitu hakifai. Mimi siyui kama kumepigwa marufuku. Utakuya pengine utangaziwe kwa lugha huifahamu kamwe. Kama hapa kwetu, mara utasikia tangazo limetangazwa, ambia ndio kumetangazwa kitu kadhaa. Kumetangazwa lini? Yana kumetangazwa kwa lugha gani? Kwa Kizungu. Mimi siyui Kizungu na mimi niko kwenye nchi hii. Sasa mtanifanyia iye? Shauri yako. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka ilani, kila namna ya ilani kuonesha hichi kitu fulani ni dhambi, msikifanye. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza ndani ya Qur'ani kwamba asoyua haadhibiwi, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Asojua, asoelewa, asofikiwa na ujumbe, huyo hana adhabu ya kuadhibiwa, sababu sisi hatuadhibu ila baada ya kutoa habari. Tukitoa habari, ule atakayekufanya lile lililokatazwa, huyo takuwa yeye amefanya dhambi. Afanyao dhambi, natija yake ni kupata iqab. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hawa Firauni na wale waliotangulia, kadhabu biayatina, kosa lao kubwa walikanusha aya zetu. Walipokanusha, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawapatiliza kwa yale madhambi yao walioyakanusha, yale makosa yao walioyafanya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mwingi wa kutesa. Yani akitesa hutesa sana kwa yule ambaye kwamba yeye hakuwahi kutaka toba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoa tangazo kama hili. Na huu ndio uaminifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu mwenye akili ayatakiwa na hikma na busara na uhodari, wakati unapopewa ujumbe na mzee wako fulani, naam, nenda kwa ami yako mwambie babako yeo atakuya kula hoko, sende kutuka na salamu alaikum, baba atakuya kula huku. Utakuwa umefikisha ule ujumbe, lakini uhodari zaidi mwambie baba ameniita akanambia ndo uende kwa ami yako mwambie babako atakuya kula huku, itoe ile habari vile vile ulivyopoa. Hii ndio uhodari. Na ndio Mtume swalla sallam angalia hapa Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani Mtume swalla sallam katika kubalighisha. Atuambia qul, nena we Muhammad. Ilikuwa basi ya nene, tusomeshaambiwa nena. Mtu akwambia nena, na wewe nena, nena. Nena, waambie wanafunzi, na wewe nena, waambie msifanye kadhaa, toa ile habari ule mudiri alokupa. Raidi amekupa, umepewa habari fulani na mudiri, ndo toe vile vile, sio kesho kutakuwa na Kesho kutakuwa na ziara. Mudiri asema kesho wanafunzi wote waende ziarani. Sio wewe umepewa taka kuonesha na wewe una sawa, sio ni ujumbe, lakini uzuri zaidi wewe elezea vile vile ulivyoambiwa ile habari. Qul, nena ya Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, naye akanena vile vile, qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aye tu aambiwe satughlabuna, mtashindwa. Ujumbe utakiwa kufika nkuyua tu kwamba wao watashindwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaya akaitoa ile habari itakiwavo, akawaambia qul lilladhina kafaru, e Muhammad, waambie hao waliokanusha, sawa wewe Mayahudi, sawa wewe Manasara, sawa wewe ni Majusi, sawa wewe ni yoyote, maadamu amemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna nukta muhimu, wale wasokuwa Waislamu saa ingine yashmaizuna likalimati alladhina kafaru, kuambiwa kafiri. Kafiri si tusi. Kafiri ni mtu alokisita kitu kiko wazi. Hata wao sisi, kwao wao sisi hutuzingatia sisi nani? Makafiri. Wao pia hutuambia sisi twakufuru kwa itikadi zao. Ukafiri si tusi kama kumwambia mtu mpumbavu, mtu la. Ukafiri ni maana wamuelezea mtu wewe umekifita kitu ambacho kwamba kiko wazi. Manake wao wamemfita Mungu na Mungu uko wazi, hahitaji kufutuliwa, hahitaji kutafanyiwa taftishi, kupekuliwa. Mungu uko wazi. Au wamemfita Mungu katika sifa ambazo kwamba ziko wazi, wakampa sifa ambazo kwamba sizo zake, kuelezea ana kijana, kuelezea siwe ana mke, kuelezea siwe ana kadhaa ana kadhaa, ambao sifa kama zile wao wenyewe hawazikubali. Kama ule bwana mmoja alopambana na mmoja katika wanaomnasibishia Mwenyezi Mungu kwamba ana wana na watoto, walitaka kufanya hiwar baina yao kuonesha Mungu hana kijana wala Mungu hana mke wala Mungu hakuzaa hakuzaliwa. Basi siku kukakusanywa watu, akenda tu akionana nao, akamsalimia ule padri, habari yako bwana, mzima, huna neno, mke wako hajambo. Wale watu wakawakali, we vipi bwana, hujui huyu ni padri bwana? Padri vipi atakuwa na mke bwana? Mambo gani we bwana, mtu mzima we na akili yako bwana, wamwambia padri vipi mke wako? Akamwambia subhanallah, nyinyi padri tu mmempa cheo cha padri, hafai kuwa na mke. He Mungu, huyu ni padri tu, mumempa cheo cha upadri na mmekuwa wakali. Kwa nini mimi mtu na akili yangu kuya kumuuliza suala mke wako hajambo, watoto wako, huyu ni padri bwana, atakuwaje padri bwana awe na mke? Hewe nyinyi vipi leo mwasema Mungu ana mke, Mungu ana watoto? Fabuhita alladhi kafara. Mjadala ukamalizika hapo hapo. Sasa saa ingine watu wa wakali ukaona kwamba watu tukana kutuita makafiri. La, ukiitwa kafiri huyatukanwa, umeelezewa kwamba itikadi yako wewe unaoishi ni itikadi ya kukifita au kukisita kitu ambacho kwamba kiko wazi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, kul lilladhina kafaru, wote wale ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu itakiwavyo, satughlabuna, mutashindwa, hakuna budi, mutashindwa hapa duniani. Na hii ni aya yatakiwa Waislamu wawe na itikadi kamili kwamba yoyote maadamu hamwamini Mwenyezi Mungu, awe na nguvu aina yoyote, mwisho wawe satughlabuna, watashindwa, hawana budi. Usibabaishwe wewe, usitishike ukasikia sijui wametengeza hichi, wametengeza kile, wametengeza na hili, wametengeza na lile. Wewe jua kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia mtume na mtume akanena, wa qauluhu alhaq, na neno lake ni kweli, haliwezi kubadilika. Satughlabuna, wallahi mutashindwa, mutashindwa hapa duniani, duniani mutashindwa. Hamuwezi kuutokomeza Uislamu, hamuwezi kuufita Uislamu, hamuwezi kuuzima Uislamu.
Waislamu wataweza kutaraja wao kama Waislamu, lakini Uislamu haurudi nyuma, kama alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipokuya Sayyidatuna Fatima, akaambiwa kwamba babako alikuwa akiswali na Abu Jahli akaya na uchafu ataka kumwekea. Alisikitika sana Sayyidatuna Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usisikitike, hii dini ya babako itasikilia ma balagha al-lailu wan nahar, kila sehemu ambayo kwamba mtana wafika na hii dini itafika, na kila mahala usiku, maadamu kuna sehemu usiku wafika hiyo, na hii dini itafika. Biizzi azizin au dhulli dhalili, yani atakaye kwa kupenda anayependa itafika, kwa kutukia anayetukia itafika. Wa fi'lan, hakuna mahala yeo sehemu ambayo kwamba yasambaa Uislamu kwa, yani dini yasambaa kwa nguvu kama dini ya Uislamu, na hakuna tukio lolote latuka katika huu ulimwengu ila tukio kama lile huwa ni sababu ya kusilimu watu wengi sana, ingawa Waislamu hata hababaiki. Waislamu hata hababaiki. Huoni Waislamu sasa wamekithiri, ukanena mashallah, Ijumaa riadha mara nyingi ilikuwa hakuna nafasi. Lakini utasikia watu sehemu ambao hakuna Waislamu, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, lakini Waislamu wenyewe. Na hizi ndio zitu walikuwa zituzidishe imani. Kwa nini wasokuwa Waislamu wameweza kuupenda Uislamu? Kwa nini wameweza kusilimu? Yeo angalia ni waimbaji wangapi, ni mulhidina wangapi yeo, watu waliokuwa wamesoma Uislamu kwa ajili ya kuupinga wamekuwa kugundua kwamba Uislamu ni dini ya kushikwa, ya kuweza kuishika, kuipiga makamama. Mmoja ni Mwingereza, mtu wa mathematics aitwa Dr. Miller. Huyu aliisoma Qur'ani, lengo na madhumuni ni kuja kuichapa hii Qur'ani ili aielezee udhaifu wake. Akaenda akakuta tu sura Tabbat yada Abi Lahab, akaisoma tarehe yake kwamba Muhammad aelezea tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, natija yake sayasla naran dhata lahab. Hii aya iliteremka mwaka wa 3 kuanzia Mtume swalla sallam kutumilizwa. Abu Lahabi alikufa baada ya kuteremka hii aya kwa miaka 10. Ilikuwa Abu Lahabi aweza kwenda, jamanini, Muhammad amenena mimi nitaingia wapi? Motoni. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan. Kuna cha kuingia motoni tena? Kuna cha Qur'ani tena? Meshaivunta Qur'ani, meshathibitisha urongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 10 Abu Lahabi imeketi, hakuweza kusilimu. Yaani huyu Muhammad alikuwa na agreement gani na guarantee gani ya kuweza kunena neno na asibabaike? Manake wao angekuwa angalau kwenye zita akamwambia, wewe Abu Lahab wewe utauawa na utaingia motoni, unena mahali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hata haiya ya habari ya kugura, baada ya miaka 10 ndo kugura iye zita za Badri auawe Abu Lahab. Subhanallah, alikuwa anategemea kitu gani isikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu alomwambia kweli kwamba sayasla naran dhata lahabin ni kweli, huyu hawezi kubadilika, lazima ataingia motoni, lazima atabaki kwenye huu ukafiri mpaka afe ili aingie motoni. Lakini leo usiangalie Waislamu, twaisoma Qur'ani siku zote, hatuna natija yoyote nyingine tuitoao. Asema katika aya ambazo kwamba zimenipa mshtuko ni kuwa Mwenyezi Mungu aelezea kwamba utakuta maadui sana ya Waislamu ni Mayahudi. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu aelezea, asema lau Mayahudi tu wakanena, jamanini, Qur'ani yaeleza sisi ni maadui za nani? Ya Waislamu. Kwanzia yeo sisi na Waislamu uchanda na pete. Kuna tena cha Qur'ani? Sasa wewe jiambie wewe, ukiona Mayahudi wa Mungu atawalani wakorofi sana. Siku Mayahudi wakiwa chanda na pete na Waislamu, ni maana wewe huna tena Qur'ani. Wewe kila ukimwona Yahudi amekuwa mkorofi yule Muislamu, ni alama ya kuonesha Qur'ani yako ni nini? Ni kweli. Qur'ani yako ni matin, Lakini ukiona Mayahudi wametaraja, ya jamanini, sasa haifai tena bwana kuwaudhi Waislamu, haifai tena kuwafanyia njama Waislamu, haifai tena kuwatesa. Hii ni itatuletea udhaifu katika Qurani yetu na haiwezekani. Sasa wewe kila wao wakiwa namna hiyo, ni wewe uangalie ni namna gani hawatokughuri na fitna zao, hawatokuteka na fitna zao. Manake wao wayua hawawezi kuuondosha Uislamu, lakini waweza kuwaondosha Waislamu katika Uislamu, na ndio khitwa yao. Wewe baki ni Muislamu, lakini ni Muislamu huna ghera na Uislamu. Uketi nyumbani kwako hufurahi ila kuangalia zipindi zao, na lao ukaambiwa yeo kuna kipindi cha kuelezea Uislamu, ah, jamani tumechoka madarasani kuelezwa Uislamu, madarasani kuelezwa Mtume, hata nyumbani bwana like tuweke na sisi ameita katiti tupumbae. Basi yeye atakalo ni hilo, yeye akutakialo wewe bakia ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wako penda mambo yake, penda miondoko yake, penda mila yake. Iwe mila yako wewe ni Muislamu lakini huna mila ya Kiuislamu, huna ghera ya Uislamu. Umwate binti yako atoke atakavyo, umwate binti yako avae atakavyo, umwate mke wako avae atakavyo, umwate mke wako atembee atakavyo, umwate mke wako ajivalie atakavyo. Wala si hilo ndo walitakalo. Na wako wengi mfano hawa, na matukio ni mengi. Hei, tukio la yuzi tu lilotokea la corona, la kuwa Mwenyezi Mungu atakuthibitishia si kila kilioko China ni feki, kuna zingine ni original kisawa sawa. Maana yake mtu akikwambia bwana kuna nini, kuna kitu mmekuletea kutoka China cha siku mbili tu, lakini akikwambia mmekuletea maradhi kutoka China, yue si feki, original kweli, original hakika hiyo baba, si mchezo. Hushinda maradhi ya kila mahala. Wangapi wamesilimu? Hakuna shari kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna shari, sisi ndo huwa hatuyui. Hulieta yambo ili wengine wapate kuzingatia, wala isiwe stahili. Ona, angalia walipokuwa wakiadhibu Waislamu, waadhibiwa wengine na walopata maradhi yale. Maradhi Mwenyezi Mungu ametaka kuyapeka kuonesha kwamba nchi iliyoendelea, lakini mpaka leo hawayajua sababu yake nini. Ni maneno tu haya, sijui nkula popo, nkula pandi, nkula sijui nkula nyoka, nkula nini, nkula nini, lakini ni adhabu Mungu ametaka kuileta. Na Mungu akitaka kuleta adhabu khalas, haeti barua. Usikia tu pijo limetoka, maradhi yamelepuka, wakawa hakuzengelewe, hakujulikani hata ina lipewe lina mnasaba gani lile ina na maradhi kama haya. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul lilladhina kafaru satughlabuna. Ingekuwa masala mepesi sana lao yangekoma hapa, mutashindwa basi khalas, lakini la, mabaya zaidi yula kuwa nyinyi mtashindwa, watuhsharuna ila jahannama, na mutafufuliwa ila jahannam, mupekwe katika hono moto wa jahannam. Jahannam haistahiki kuogopewa kama jahannam. Yastahiki jahannama kuogopewa kwamba ni madhhar min ghadhabillah, kwamba jahannam ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaua, hayaingii ila wale waliokasirikia. Na ndio wewe yatakiwa kila ukiishi iwe hamu yako sio pepo, wala si kuidharau pepo, lakini hamu yako ni kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wala kuogopa kwako sio moto, wala si kwamba umeudharau moto lakini haswa ukiogopacho ni hasira za Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokwenda Taif, yalipompata yalompata, alinena iye, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas anta rabbi wa anta rabbul mustad'afin anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadab. Hapa ndipo muhimu, in lam yakun bika alayya ghadab, mimi niogopacho tu ni kukasirikiwa na wewe, kupijwa, kutukanwa, kuteswa, kufukuzwa, chochote Mtume hakiogopi, akiogopacho ni hichi. Na ndio muumini ataka awe kwenye hali hii.
Usiogope kuteswa, usiogope kuvundiwa heshima, usiogope kunyanyaswa, usiogope kufukarishwa, usiogope kufukuzwa, usiogope kulaumiwa. Ogopa illam yakun bika alayya ghadab fala ubali. Ama kingine chochote mimi sijali, haya yalonifikia sijali, lakini mimi ninaloliogopa ni ghadhabu yako. Ghaira anna afiyataka, so kuwa kwamba mimi nataka afwa kwako wewe tu basi, ndio hiyo radhi. Na ndio kaona sisi katika uradi siku zote usoma Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Cha kwanza tukiogopacho ni sakhatullah, nari ni maatufu tu hiyo. Na tukiombacho Allahumma inna nas'aluka ridhaka, ridhaka ndo muhimu, kisha wal janna. Lakini mwanzo haswa sisi tunataka nini? Ridhaka khairun min ad-dunya wa ma fiha, ridhaka khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hakuna kitu kama radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona katika hadithi kwamba siku ya Kiyama baada ya watu kuingia peponi, watakao kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Baada ya kuingia peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa hizo neema. Maanake neema za peponi hata uzizungumzie bado, sura utakazokusawirisha bado. Yaani mwanzo wewe nenda mahala kuna neema. Ake wewe ikiwa mablagha ilmi kaniamu, basi mwanzo nenda ile ina neema tu ya kidunia, basi zile neema uzionazo si original, zote ni neema za Kichina. Peponi ni neema original. Sasa hizo neema ambazo kwamba mtu ataneemeshwa, wewe fikiria hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimalizie hapa, atwambia kwamba yu'ta yaum alqiyama bi an'umi ahli dunya, kutaetwa kutoka siku ya Kiyama, mtu atatolewa motoni baada ya kuingia tu. Mtu kama huyu alikuwa ana neema zote duniani, ametoa motoni tu mara moja, atolewe, aulizwe, hal marra alayka khairun fi dunya, je, wewe duniani ulikiishi vizuri? Nena ma raaitu khairan qat, mesahau yote mimi nilikuwa kwenye maisha ya dharubu duniani. Wewe ndio ulikuwa jeuri, wewe ndio ulikuwa ukiishi kwenye majumba ya fahari, wewe ndio ukiishi na rufahia yote, neema aina tofauti tofauti ulikuwa unazo wewe. Nena mimi sikuona khairi duniani, mesahau. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anena ya kuwetwa mtu wa peponi handa kuingia ule mtu ambaye kwamba duniani alikuwa akiishi walideni mtuzi qardha, akilala kwenye taka, hayui apate chakula wapi, akiyakutawadha ndo apate kunwa mai hapo hapo birikani, yani chakula subiri mtu tele amalize, akitaka kukitupa apate yeye, lakini hakumwasi Mwenyezi Mungu, ikaomba kuingia peponi, atolewe. Baada ya kuingia tu aulizwe, we duniani ulipata shida? Mimi duniani nilikuwa nkuishi bukhair wa 50 fi qararin makin, kwa na neema, mesahau yote. Sasa zile neema tutakazopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuulize peponi, hal radhitu, je, mmeridhia hizi neema nilowapa? Mmesharidhia nyinyi? Tumjibu, wama lana la nardha, kwa nini tusiridhie bwana? Neema ni hizi, anhar tajri min tahtina, mito hini, mito ya asali, mito ya maziwa, kutufu hadania, embe we huna haja kuliangua, nena tunataka hilo lialo lenyewe. Kwa nini tusiridhie? Mwenyezi Mungu atuambie, si wapi ilokuwa bora zaidi ya hizi neema zote? Na sisi tutashangaa kuna neema gani? Kuna kuku mpya labda hatuyajua wa kupikwa. Maanake mwanadamu fikra yake ngoja kula tu, kuna kula au kuna wanawake design gani hatuyaitewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anene, uhilla alaikum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Wallahi jamanini, lao tungejua umuhimu wa neno kama hili litakalotoka kwa Mwenyezi Mungu, wallahi mtu angekuwa halali atamani asikose wakati likitangazwa hili, ikiwa wewe huko ndio huko tena. Mungu asitukoseshe. Uhillu alaikum ridwani, sasa nawahalalishia radhi zangu, fala askhata ba'dahu abada, siwezi tena kuwakasirikia. Khalas, ya salam, ya salam, ushapata radhi za Mwenyezi Mungu, khalas, hakuna tena hasira, hakuna tena kuweza kukasirikiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu hawa makafiri, satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Mwenyezi Mungu atuepushe Na adhabu ya moto na kila lenye kutusababishia kuingia motoni. Huwezi kuepushwa ikiwa hukujiepusha. Kujiepusha ni kuogopa kudhulumu, kunyanyasa, kusengenya, kuteta, kugombana, kukatana, kutukua haki ya mtu, mambo mengi, kuzini, kumteremsha mtu cheo chake, kuwa na kibri, yale mambo ambayo kwamba tumekatazwa, ukiepusha hapa umejiepusha mwenyewe na moto. Hukujiepusha huwezi kuepushwa na moto. Hukujiepusha utaepushwa vipi? Wewe utukuzie kala moto liweke mwenyewe, kisha sema hey, unichoma ili umetaka mwenyewe, liepushe. Sasa kuliepusha ni kuepuka yale mambo yenye kusababisha kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wale waliokuwa ni sababu ya kuweka madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atawarahamu, na wale ambao kwamba waendesha, Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi na atupe taufiki na nasran muayyada insha Allah taala, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.